Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hada man shaa ila sirati mustaqim, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sahibi alkhuluq alazim wa ala alihi wa ashabihi almutamassikina bidini alqawim, amma ba'd. Makarim alakhlaq min a'mali aljanna, nasema tabia njema katika matendo ya peponi. Imejengeka kwa Waislamu wengi kwamba kuingia peponi swali, kufunga na ibada nyingine, kutoa sadaka, lakini tabia njema sio za kumwingiza mtu peponi. Hapa ndio tunapokosea. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, suila sallam an akthari ma yudkhilu an-nas al-janna taqwa Allah wa husnul khuluq. Aliulizwa Mtume, jambo gani ambalo litawatia watu peponi? Akasema taqwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu, kusali, kufunga, wa husnul khuluq, na tabia nzuri. Mambo mawili hayo sisi tumeliacha kando, lakini husnul khuluq ni katika tabia nzuri ambazo zitamuingiza mtu peponi. Ndio hiyo, ndio hayo yanaitwa maadili. Kwa kuacha maadili, kwa kuacha tabia nzuri, ndio Uislamu umefikia hapa. Uislamu hauna thamani kwa sababu ya kukosekana tabia nzuri. Muislamu yule yule anayeswali ndiye anayetukana, ndiye anayesengenya, ndiye anayefanya tabia mbaya zote, kwa kuamini kwamba ataingia peponi na huku ana tabia mbaya. Aliambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja kwamba kuna mwanamke anafunga sana, anaswali sana, lakini anamuudhi jirani yake. Mtume akasema la khaira fiha hiya fi nar, mwanamke huyo hana kheri yoyote na ataingia motoni, pamoja na kuswali sana na kufunga sana. Sababu nini? Hana tabia nzuri kwa kumuudhi jirani yake. Na Waislamu tunaibabaisha kwamba kuna mmomonyoko wa tabia, watoto na tabia mbaya, eti hatujui tabia nzuri zapatikana wapi. Mpaka serikali kila saa inasema mtoto ameharibika, mtoto ameharibika, lakini wanaacha ukweli kusema kwamba madrasa ndizo zinazofundisha tabia nzuri. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju llaha wal yawmal akhir wa dhakara llaha kathira. Hivi Mwenyezi Mungu anavyosema, hakika mna nyinyi kwa huyo mtume wenu kiigizo kizuri, tumuigize mtume. Mwenyezi Mungu asema tabia zake alizokuwa nazo mwenyewe, anasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi nimepelekwa ili nitimize tabia nzuri. Kwa tabia nzuri tutazipata wapi? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika maneno yake na matendo yake. Wapi? Madrasa. Huko ndo kuna kufundishwa tabia nzuri za vijana na wasichana. Leo kijana huyu aliyesema hapa, msichana aliyesoma Qur'an huyu si rahisi kumkuta atembea barabarani hakujistiri, si rahisi. Anyang'anya watu, si rahisi. Tayari ameshapata maadili madrasa. Kwa hiyo shime wazazi, pamoja na kwamba Inasemekana shule zimebana sana, lakini huo sio udhuru kwa Mwenyezi Mungu kwamba mtoto wangu ilikuwa nimeshindwa kumpeleka madrasa kwa sababu ya shule, achelewa shule. Jambo hilo utamjibu Mwenyezi Mungu. Na wale wanaosoma madrasa, kwa hiyo sio udhuru wa shule kwamba imebana. Lazima tuwapeleke watoto madrasa wawe watoto wema, kwa sababu tutakwenda kuulizwa, kullukum raa wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja atakwenda kuulizwa, kila mmoja, baba, mama, mtoto wako huyu kwa nini hanijui? Kwa hiyo Waislamu, sitachukua muda mrefu sana, sababu tuna safari, tuna wagonjwa Tanga kule. Kwa hiyo nimetabaruku kwa hadhara hii, ili nasema kidogo kupata baraka za hadhara hii. Lakini kijana wetu Ustadh Hussein, yeye itakuwa ni kwa niaba yangu, atakayoyasema itakuwa ni kwa niaba yangu, nikisema mpaka asubuhi ni kwa niaba yangu. Kwa hiyo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.